Ni shukuru sana makatibu wakuu kwa sababu mradi huu utekelezaji wake hauwezi kutegemea wizara moja au taasisi moja. Pamoja na kwamba sisi TANESCO tunausimamia mradi huu, lakini kwa kweli kila wizara ni mdau na ana sehemu yake ya kufanya katika mradi huu. Niwashukuru kwa sababu tangu tumeanza mradi, kwa kweli tangu wakati wa majadiliano, wizara mbalimbali kupitia makatibu wakuu wameshiriki vizuri sana na wamekuwa na mchango mkubwa sana katika mradi huu, na hivi leo sisi tunao furaha sasa kuwa nao, kuwapa maendeleo ya mradi, na hii itawapa uelewa zaidi, na hata baadaye tukitaka huduma yoyote kutoka wizarani kwao tutajua kwamba wanafahamu mradi.
Tumeelezwa historia nzima ya huu mradi tangu ulivyoanza katika miaka ya 70. Ni wazo ambalo alilibuni baba wetu wa taifa Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na alilibuni kwa sababu aliona manufaa na fursa zilizoko katika mto ule na eneo lile, na akaona kwamba kuna kila sababu ya kulitumia katika maeneo makubwa matatu. Moja ni la kuzalisha umeme kweli, lakini la pili ni la kucontrol ama kudhibiti yale mafuriko na maji ambayo yalikuwa yanakuja katika eneo lile. Lakini kulikuwa pia kuna masuala ya mazingira. Pale ukilitumia vizuri ungeboresha mazingira, lakini ilikuwa lingeweza kutumika pia kwenye maeneo ya kilimo na umwagiliaji kama ambavyo huko baadaye tutaweza pia kuelezwa.
Sababu pamoja na kwamba Wizara ya Nishati inatekeleza huu mradi, lakini tunahitaji ushiriki wa wizara nyingine mbalimbali katika kulifanikisha. Ukiangalia lazima kuwe na wizara kwa mfano ya ujenzi, barabara zifike kule, mawasiliano yafike na kadhalika. Kwa hiyo tunavyokuwa na uelewa pamoja inakuwa ni rahisi zaidi katika kutekeleza mradi huu. Hatua za utekelezaji zinaenda vizuri kama walivyosema, ile tunnel kwa ajili ya kuchepusha maji limeshachimbwa, linaendelea kumaliziwa ili hatimaye maji yaweze kupita huko na kazi iweze kuanza. Na hiyo tumeambiwa na wataalamu ndiyo kazi kubwa sana, kwa sababu bila kuchepusha hayo maji hamna kitu kingine kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo kwa hatua hiyo bado tunaona tuko vizuri, na likikamilika sawa sawa, maji yakachepushwa, basi zile kazi nyingine zitaweza kwenda na zitakuwa zinaenda kwa haraka zaidi.